إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الأفاضل، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإن تقوى الله هي وصيته للأولين والآخرين، حيث قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Amma baad, ndugu zangu katika iman, ndugu zangu wa bora, Allah awahifadhi. Leo tutaendelea na silsila ya ukumbusho kunako masala mbalimbali. Katika wiki iliyopita, katika majilisi ya 13 tulizungumzia ni nani aliyekuwa bora kwa ajili ya kuosha maiti. Tukaona kwamba aliyekuwa bora ni yule anayefahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hususan akiwa ni katika ndugu wa marehemu, inakuwa bora zaidi, kwa sababu jambo hilo linaweza likasaidia kustiri baadhi ya mabaya au kustiri baadhi ya kasoro wanazoziona kwa maiti, kama tulivyoona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alioshwa na ndugu zake wa karibu akiwemo Ali ibn Abi Talib na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib na Al-Fadl ibn Al-Abbas na Quthamu ibn Al-Abbas na wengineo akina Osama ibn Zaidi na Shuqran. Sasa katika majilisi yetu ya leo ya 14 tutamalizia katika masala ya kuosha. Leo tutaingia katika kipengele kinachozungumzia ni sunna kwa yule aliyeosha maiti. Baada ya kuosha ni sunna aoge, sio wajibu, ni sunna kuoga. Waistahabu liman ghasalahu an yaghsila liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, ni sunna kwa yule ambaye ameosha maiti, baada ya hapo basi na yeye akaoge, ni sunna, sio wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameeleza Abu Dawud, lakini pia na Imamu Tirmidhi, na hadithi hiyo imepewa daraja ya hasan. Imamu Tirmidhi ameipa daraja ya hasan, lakini pia Ibn Hibban katika sahihi yake yeye amesahihisha, na Imamu Tayalisi na Imamu Ahmad rahmatullahi taala alaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ghassala almayita, yeyote atakayemuosha maiti, falyaghtasil, basi naye aoge. Waman hamalahu, na yule atakayembeba maiti, falyatawadda, basi naye akatawadhe. Hizi ni miongoni mwa sunna ambazo zimesahaulika. Watu wengi katika Waislamu tumezisahau sunna hizi. Kwa hiyo ni sunna tunapopata maelezo kama haya na mafundisho kama haya na ukumbusho kama huu, tufanyie kazi ili tuweze kupata kheri alizozieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia ukitazama kwa dhahiri ya hadith imekuja katika sigha ya amri. Mtume anasema man ghassala almayita falyaghtasil, na siku zote al-amru yaqtadi alwujuba. Lakini hapa kwa nini tukisema amri hii inahukumia uwajibu? Kwa sababu kuna hadithi zingine zilizokuja kueleza, ndiyo zimekuwa zimeiswarifu, zimekuwa kama ni swarifu, zimeitoa amri hiyo katika uwajibu. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu ambayo anasema kunna naghsilu almayita, tulikuwa tunaosha maiti. Faminna man yaghtasilu, miongoni mwetu kuna wale waliokuwa wanaoga. Wa minna man la yaghtasilu, na miongoni mwetu kuna wale ambao walikuwa hawaogi, yani baada ya kuosha maiti. Akhrajahu Daraqutni wal Khatib fi tarikhihi biisnadin sahihin kama qalahu al-Hafidh wa ashara ila dhalika al-Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ameashiria kwamba athari hii ni sahihi na isnadi yake ni sahihi kama alivyosahihisha al-Khatib fi tarikhihi. Kwa hiyo katika sura kama hii sio lazima baada ya kuosha maiti kuoga, bali ni sunna. Wala yushra'u ghaslu shahidi. Lakini pia kingine tunachojifunza ni kwamba sio sheria kumuosha maiti ambaye ni shahidi. Kwa hiyo katika wale wanaooshwa anatolewa huyu maiti ambaye amekufa katili al-ma'raka, aliyeuawa ndani ya vita, katika mapambano ya kivita vya Kiislamu na makafiri, huyu aliyekufa huyu shahidi haoshwi. Na hata kama itakuwa ni alikuwa na janaba, huyu hatooshwa. Kutokana na ushahidi wa hadithi zifuatazo. Hadithi ya kwanza, an Jabir qala, kutoka kwa Jabir amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adfinuhum, wazikeni hao maiti ambao wamekufa katika vita hali ya kuwa ni mashahidi, fi dimaihim, wakiwa katika damu zao. Anakusudia wale maiti waliokufa katika vita vya Uhud. Walam yughasilhum, na wala hakuwaosha, yani hawa hawakuoshwa hawa maiti waliokufa katika vita vya Uhud na vita vingine vya Kiislamu. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi ameieleza Imamu Bukhari juzuu ya 3 hadithi nambari 165, na Imamu Abu Daud pia ameieleza juzuu ya 2 hadithi nambari 60, na Imamu Nasai na Tirmidhi na wengineo. Kwa hiyo hadithi ni sahihi, kwa maana wale waliokufa katika vita hawaoshwi. Hadithi nyingine ambayo inaashiria kwamba shahidi haoshwi hata kama amekufa katika mazingira gani. Hadithi ameipokea Abu Barza anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama kana fi maghzal lahu, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa katika vita. Baada ya kuwa katika vita, fa afaa Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala akampa ghanima nyingi tu katika vita hivyo. Havifahamiki ni vita gani na wala havikutajwa katika hadithi. Faqala li ashabihi, akawaambia masahaba zake baada ya kuwa ameshapata ghanima, hal tafqiduna min ahadin, je, mnamkosa yoyote? Yani nani hayupo katika msafara tuliokuwa nao ambaye hatumuoni katika wakati huu hapa? Qalu, masahaba wakasema naam, ndiyo, fulanan wa fulanan wa fulanan. Wakatajwa watu ambao hawapatikani pale, ambao wamekosekana, bila shaka wameuawa katika vita. Thumma qala, kisha akasema, hal tafqiduna min ahadin, kwa mara nyingine, je, mnamkosa mwingine yoyote? Qalu, masahaba wakasema la, hapana, hatumkosi mwingine yoyote, wote tupo. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lakini afqidu Julaibiba, lakini afqidu Julaibiba, lakini mimi simuoni hapa Julaibib, namkosa Julaibib, hayupo. Fatulubuhu, mtafuteni. Fatuliba fil qatla, akatafutwa katika wale wafu waliouawa. Fawajaduhu ila jambi sab'atin qatalahum, akakutwa Julaibib yupo katika mbavu, yani ameanguka mbele ya watu saba katika wale aliowaua. Thumma qataluhu, kisha na wao wakamuua. Kaona kuna makafiri saba aliwaua, alafu baadaye na yeye wakamuua, radiyallahu ta'ala anhu. Faata nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume akapewa taarifa kwamba Julaibibi ameuawa baada ya kuwa tumemtafuta na kumkosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda, fawaqafa alaihi, akasimama juu ya mwili wa Julaibib, faqala, akasema kwa masikitiko na kwa ushujaa wa Julaibib, akasema Mtume, Qatala sab'atan thumma qataluhu, ameua makafiri saba kisha na wao wakamuua. Hadha minni, tendo hili linatokana na mimi, kwamba huyu yupo katika njia yangu na yupo katika mwenendo wangu. Wa ana minhu, na mimi nipo katika, mimi natokana na yeye. Haya ni maneno ambayo alimsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsifia huyu Julaibib, akasema hadha minni wa ana minhu, huyu anatokana na mimi, kwa maana yupo katika njia yangu, katika mwenendo wangu. Wa ana minhu, na mimi nipo na yeye, kwa maana katika kumpenda. Hadha minni wa ana minhu. Aliyasema maneno haya Mtume kama mara mbili. Thumma baada ya hapo, kisha baada ya hapo akamchukua, fawadaahu ala saidaihi, akamuweka katika mikono yake, katika dhiraa zake. Laisa lahu sarirun illa saidai nabii sallallahu alaihi wasallam, hapakuwa na kitanda cha kumbebea huyu Julaibib, bali akawekwa katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahufira lahu, akachimbiwa kaburi. Wa wudhia fi qabrihi, na akafukiwa. Rawi anasema walam yudhkaru ghaslan, na wala hapakutajwa kwamba alioshwa huyu Julaibib. Hii ni hadithi ambayo inaeleza utukufu wa huyu sahaba Julaibib, lakini pia inaeleza kwamba aliyeuawa katika vita haoshwi. Tukiangalia kwa haraka haraka huyu Julaibib ni nani? Kwa kifupi, Julaibib radhiyallahu anhu ni sahabiyun jalilun, ni miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtukufu kabisa. Aslama fi hayati nabii sallallahu alaihi wasallam wa kana min fuqarai almuslimin. Huyu bwana ni miongoni mwa mafakiri katika wale masahaba waliokuwa mafakiri, akiwemo huyu Julaibib radhiyallahu ta'ala anhu. Na katika wasifu wake yasemekana wakana kasira alqama, Julaibib alikuwa ni miongoni mwa masahaba wafupi. Ndio maana hata wakati Mtume anawauliza masahaba zake hawakujali na wala hawakujua kwamba kuna huyu bwana yupo, kwa sababu alikuwa ni fakiri, alikuwa ni mfupi damima, alikuwa jumbile lake sio zuri, wala isalahu malu, na hakuwa na mali sahaba huyu radhiallahu ta'ala anhu, wala ashira qawiya, wala hakuwa na familia yenye nguvu. Kwa hiyo ndiyo maana wale masahaba walipoulizwa wengi wao wakawa kama vile hajulikani, ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Lam yakuni nnasu yarghabuna fi tazwiji, watu hawakuwa wanapenda kumwozesha huyu bwana. Watu hawakupenda kabisa kumwozesha kutokana na hali yake. Kwanza jumbile lake hakuwa mzuri, alikuwa mfupi, lakini alikuwa pia hana mali. Lakini imani ina nguvu sana. Pamoja na hayo yote, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ihtamma bihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshughulikia na alikuwa naye makini, na akaenda kumposea mwanamke mmoja katika maansar. Basi wakawafiki, baba yake akawafiki yule mwanamke baada ya kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye amekuja na amemteua Julaibibi awe ni mume wa huyo binti yake. Kisha baada ya hapo ndiko Julaibibi akaenda katika vita mujahidan fi sabilillah, akaua sana na akaua makafiri saba katika washirikina. Kisha baada ya hapo ndipo na yeye akapata istishhadi radhiyallahu ta'ala anhu. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita kuisha, ndiyo akatafuta akasema simuoni Julaibib. Ndiyo akasema maneno mazito kabisa, na hali ya kuwa maneno haya ni ya furaha na ni maneno yalikuwa ni mazito na ni thanau iliyokuwa ni nzuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifia Julaibib. Kwa kifupi, hii ndiyo hali ya Julaibib alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hakuoshwa Julaibib. Lakini pia katika masahaba ambao hawakuoshwa walikuwa wengi, lakini masahaba ambao hawakuoshwa, lakini pia kuonyesha kwamba sahibul ma'araka, aliyekufa ashahidu, aliyekufa hali ya kuwa ni shahidi katika vita haoshwi. Ni kisa cha sahaba mmoja anaitwa Handhala ibn Abi Amir. Handhala Naye ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwenda naye katika vita huyu bwana sahaba tukufu Handhala ibn Abi Amir. Baada ya kuuawa huyu bwana hakuoshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna sahibakum taghsiluhu almalaika, hakika ndugu yenu huyu sahibu yenu Handhala alioshwa na malaika. Fasalu sahibatahu, nendeni mkamuulize mke wake, kwani mke wake alifanya nini huyu mpaka akawa hakuoshwa na watu wowote, bali alioshwa na malaika. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa amri hiyo, faqalat, akasema yule mke wa Handhala, kharaja wa huwa junubun lamma sami'a alhai'a. Huyu Handhala alitoka hali ya kuwa na janaba. Tazama, Handhala alikuwa na mke wake, yasemekana ndo alikuwa amefunga ndoa karibuni. Kwa hiyo alivyokuwa amelala na mke wake, aliposikia alhaia, haia ni sauti ya mfadhaiko, ni sauti inayoita kwamba watu waende katika jihadi, akachomoka akatoka Handhala. Kwa hiyo mke wake akatoa ushahidi kwamba alitoka hali ya kuwa ana janaba. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dhalika ghassalatuhu almalaika, ndiyo sababu akaoshwa na malaika. Kwa hiyo hapa tunapata kwamba shahidi haoshwi, shahidi haoshwi na mwanadamu yoyote. Kwa hiyo anapofariki katika vita, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwelekeza mtume wake kwamba hawa masahaba waliofariki katika vita hawaoshi. Akhrajahu Ibn Hibban, ameieleza Ibn Hibban fi sahihi, wal Hakim, na Imam Hakim juzu ya 3 hadithi nambari 2004, wal Baihaqi, na Imamu Baihaqi, na hadithi ni sahihi. Wallahu a'lam. Tuishie hapa katika mada yetu ya leo, na hiki ndio kitakuwa kikazi cha mwisho katika upande wa namna ya kuosha maiti. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana at-tawfiqa was-sadada. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.